Kwaje mzee?
Dai bana, fresh sana.
Group stage imekuwa kawaida kwenu?
Group stage kwetu ni kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia mwaka huu group stage kwa kishindo sana, maana tumeingia kwa tofauti ya goli 4-1, sio jambo rahisi. Tumefanya kazi kubwa sana ugenini, tumekuja kumalizia kazi nyumbani, namshukuru Mwenyezi Mungu. Simba tumeingia hatua ya makundi, kila mwana Simba amefurahi kwamba klabu yetu imefanya kazi kubwa sana ugenini, kwa sababu goli tatu kuzipata ugenini sio jambo la kawaida. Mambo anafanya Al Ahly, anafanya kama Melody, lakini mwaka huu sisi tunafanya Simba. Ina maana Simba ndio klabu pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo inategemewa katika, ukiacha viatu vya Mazembe miaka 5 nyuma vimevaliwa na Simba. Ina maana Simba ndio klabu pekee ambayo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati inaogopwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, klabu yetu imeingia hatua ya makundi bila ya kutumia nguvu kubwa. Tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
De Agosto ni timu ya aina gani? Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wameibeza hii timu kwamba pia mmetupa bomu Monchwali.
Naambia kila siku wapambane wawe majiant. Ukiwa giant unapangiwa klabu ambayo haina uwezo mkubwa, ndio maana Al Hilal ikapangiwa klabu rahisi kama Yanga. Kwa hiyo wakiongea wakiongea, lakini waambie kwamba hata nyinyi ni viande mbele ya Hilal.
Miaka mingi sana Yanga hawajafuzu katika group stage. Unaiona Yanga ikifuzu leo?
Hiyo is up to yao, is up to wao babu. Mimi nikwambia kitu kimoja, kila mwana Simba alikuja kuhakikisha kwamba Simba inaingia hatua ya makundi. Yanga wapambane na hali yao. Sisi tumefanya kazi kubwa ugenini, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepiga mpira mzuri, tumefanya mazoezi kuelekea. Sisi tunawasubiri, sisi hatuwazungumzii lolote. Wafanye watavyofanya, sisi tunawasubiri tarehe 23 tunakuja kuwashona kwa Mkapa.
Bwana, umuogopi Yanga tarehe 23 mzee?
Simuogopi Yanga wala simuogopi nani. Tarehe 23 tunawafunga, tunaelekeza ubabe kwenye ligi kuu. Ubabe unaelekea kwenye ligi kuu, tunakwenda kumfunga Yanga na timu zote zinazokuja mbele yetu, kwamba tunakwenda kurudisha kombe letu tulilopoteza.
Chukua mchezaji mmoja katika hawa wawili. Una Fiston Mayele na Moses Phiri. Nani unauza, nani anabaki?
General MP Moses Phiri, huyo ni mwamba, mwamba wa Zambia huyo. Mimi niwaambie tu walikuwa hawajamzungumzia sana, lakini habari yake mpaka sasa hivi wanayo. Mimi niwaambie hamna mchezaji yoyote wa kuweza kumlinganisha kati ya Moses Phiri na mchezaji yoyote katika ligi ya Tanzania. Na sio kwa maneno kwamba Phiri anaonyesha tangu Simba tumempiga Nyasa Big Bullet nyumbani kwake goli 2, Phiri kafunga, tumekuja kwa Mkapa Phiri kafunga, tumekwenda Primeiro de Agosto Angola Phiri kafunga, leo Phiri kafunga tena. Tumzungumzie nini kwa Phiri? Kumlinganisha Phiri na mchezaji yoyote Tanzania ni dhambi mzee. Ni dhambi kubwa sana. Yaani Phiri ni mchezaji wa level ya pekee kabisa. Ni mchezaji wa level ambaye anakwenda kucheza hata katika ligi ya UEFA. Yes.
Hivi Bigi, tukiachana na ushabiki, ukiangalia Yanga pale katika Aziz Ki na Faisal Salum, wewe unahisi pale nani wa kukaa bench? Ukiacha ushabiki wa Simba.
Wote wawili. Kukaa benchi kwenye timu gani?
Timu yao wenyewe.
Amia inihusu babu, mimi nawasubiri tarehe 23, mimi naambia Yanga wa nini babu? Mimi nanihusu nini? Mimi hata mechi yao leo siangalii. Mimi nawasubiri tarehe 23 kwamba waje na kuja kuwashona. Sisi wote tulipiga mazoezi kuelekea tarehe 23. Mechi tulimaliza tangia Angola. Tuliwafunga 3-1, tumekuja kuweka misuli sawa. Tarehe 23 mimi mechi yao leo siangalii. Watavyopata matokeo watajua wenyewe, ila tarehe 23 tunawasubiri hapa tuje kuwashona, tukae kileleni zaidi.
Tuma salamu kwa Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda.
Faza wewe babangu kabisa. Yaani babangu namwambia vipi? Kwamba babangu naamini mwaka huu anakwenda kunipa kombe la klabu bingwa Afrika, kombe la NBC kashapiga tiki. Mimi niwaambie kwamba alikuwa wapi mzee wangu? Tunateseka sisi kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa makubwa anayofanya ndani ya Simba.
Amin, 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 amin.
Father Juma Ramadhani Mgunda. Salute sana kwake. Salute sana kwake.
Amin.
Bigi poa. Bana mzee, inakuwaje?
Poa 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 baba.
Kawaida.
Kama kawa baba.
Baadhi ya timu nyingi sana barani Afrika hawana wasiwasi tena na klabu ya Simba. Simba imekuwa timu tishio sana. Unahisi Simba imewini sehemu gani?
Simba imehaswa. Naweza nikasema Simba imehaswa miaka mingi. Kama unakumbuka tulikuwa tunafungwa 5, 4, tumetulia sasa hivi umeona mambo yenyewe yanavyojipa. Kwa hiyo hata wale jirani zetu tunawaambia mdogo mdogo ndo mwendo, wanasogea. Kama mwaka wa jana walifika, walicheza raundi ya kwanza, mwaka huu wamecheza raundi mbili, basi inshallah mwakani watafika makundi, wasikate tamaa.
Unavyohisi raundi hii ya pili itakuwa ya mwisho au wataendelea?
Ndo mwisho wao hiyo baba, usitaki nicheke hapa saizi mpaka nianguke. Ndo mwisho wao. Yaani ndo baba Jeni, bye bye. Wamemaliza mwendo.
Ina maana
Wameumaliza mwendo.
Waarabu kweli utamsumbua Mayele kweli?
Kwa sababu Waarabu wanasema kule ukitikisa maziwa Waarabu wanakaa nyuma yako kama hivyo, wanakula tende tu, wanakuangalia tu unavyotikisa maziwa. Kwa hiyo mchezo ndio umeishia hapo. Kule hakuna meza.
Kwanza Waarabu kule wanalalia magodoro, wanalalia mikeka.
Nani?
Usio umenielewa? Wanalalia magodoro, wanalalia mikeka, hakuna meza kulala kitanda. Kwa hiyo shughuli yao ndio imeishia hapo. Yaani tunasema bye bye.
Hivi ukiangalia Yanga leo inaweza ikafungwa goli ngapi? Kwa sababu umetabiri kwamba inafungwa.
Yaani kwa haraka haraka kwa kuwaonea huruma yani, kwa sababu wameenda kwa heshima zote, wanapigwa tatu tu afu wanarudi zao kimya kimya. Na tunaenda kuwapokea ndugu zetu. Sio wamezoea kuwapokea wageni, sisi tunaenda kuwapokea wao.
Tarehe 23 unaizungumziaje hii mechi?
Tarehe 23 kwa kweli hii mechi naweza kusema mechi ni ngumu, lakini tarehe 23 hatutakubali unyonge. Hatutakubali unyonge.
Mayele anasema nawataka hata kesho.
Mayele anafunga ngawa hisani tu kwa kubahatisha.
Kwa kubahatisha mzee. Mayele.
Ndio hivyo kwa kubahatisha ndugu hisani.
Hivi Juma Mgunda anastahili kabisa kupewa mkataba mrefu hapa Simba?
Apewe timu moja kwa moja kwa sababu wazungu wanakuja wanachota mihela afu mwisho wa siku hamna anachokifanya. Juma Mgunda amalize tu gurudumu. Kiroho safi anamaliza gurudumu, tumembariki kiroho safi.
Timu gani ambayo unatamani kukutana nayo katika group stage ya klabu bingwa barani Afrika?
Nilitamani kukutana na TP Mazembe lakini washatolewa sababu ndo watu ambao wanaitusumbua. Ukiwatoa hao tena hamna wote wanatusumbua.
Kwa njia kuna kuchukua ubingwa ipo.
Yaani nyeupe kabisa, nyeupe. Yaani nyeupe, njia ni nyeupe kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Eh bwana, mashabiki wa Simba nawapenda sana na nimefurahi sana leo mpaka saa 7:30 uwanja wote umejaa, tunasema full house.
Bana fresh. Dada, mambo vipi?
Safi.
Kama